Magumu. I say, maisha yanakaba mno. Hapa cha msingi lazima hapa nitie shida kwa wajomba zangu hapa, niuze nyumba alafu nirudi kijijini. Nikaangalie maisha mengine, maanake hii hali imezidi. Hapana, hapa lazima niuze nyumba. Kwani hawa mi wanangu si wajomba tu hawa? Dadangu mwenyewe kisha kufa. Bora nifanye hivyo. Umekuwa kakaangu. Wajomba zangu wala shida tu.
Mjomba. Pikipiki yangu iko wapi hapa?
Pikipiki?
Eh.
Mjomba mimi nitajuaje?
Mjomba, pikipiki ya watu ile kachukua nani hapa?
Mjomba, hamna pikipiki iliyokuwa ngelele. Mradi imefika hapa ya mtu.
Mjomba, hebu acha masiara bwana mjomba bwana. Wewe nimekuacha nje hapo, nimeingia ndani hapa na pikipiki.
Mjomba, ulivyoingia ndani na mimi nimeingia ndani. Nimetoka sasa hivi mjomba. Sasa pikipiki mimi nitajuaje? Labda uliachia mnazi. Uliza mnazi.
Mjomba bwana, masala vitu vya watu bwana mjomba bwana ujue.
Nasema vipi? Ingekuacha mtu kisingefika hapa.
Mjomba hujui vipi wakati mimi nipaki pikipiki hapa wewe mimi nimeingia ndani si nilikuacha hapa mjomba.
Kwa hiyo mimi ndo nimeendesha au?
Mjomba, mimi visa nimechoka ujue sasa hivi. Visa nimechoka ujue mjomba.
Tena mimi nimekuchokeni nyinyi wote, wewe na ndugu yako, nimekuchokeni hapa.
Mjomba hapana, kwenye hili hapana mjomba. Mimi nakwambia nitakuonesha mjomba. Sio kama vitu vya watu mjomba.
Cha kunionyesha una.
Mimi nitakuonesha sasa hivi mjomba.
Nasema labda unionyeshe movie.
Subiri, mimi nitakuonesha nakwambia.
Eba? Mmekuwa sana eh? Piki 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 piki. Ai umu ya.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Na saizi.
Salama.
Bwana dadangu bwana, kwanza samahani.
Karibu.
Kwanza nimechelewa, umenipa muda mwingi sana kutokana na mambo kidogo yameingiliana, lakini kilichonileta hapa kwanza kukutaka radhi. Najua nimechelewa. Na pia chingine nianze kutangulia kusema kabisa, japo mambo yangu kwanza mimi bado hajakaa sawa. Ndio maana muona mambo kidogo yame.
Hebu subiri kwanza. Wewe umekuja kufanya nini?
Nilichonileta hapa mimi kuja kumjulia hali mgonjwa.
Kumjulia hali.
Kidogo mambo hayapo sawa, lakini nimeona ni vyema nikaja kwanza.
Fona anafurahisha kweli wewe. Hebu nisikilize wewe.
Kitu kidogo.
Unajua kama mwanangu anaumwa? Matibabu anapata kwa njia gani? Eh? Hivi ngoja nikuulize swali. Angekuwa ni mwanao wewe, kweli mwanao wewe, ungekuwa ukiamka asubuhi unamjulia hali tu, mwanangu unaendeleaje? Pasipo hela ya matibabu. Aya, mwanangu ndo kashakaa kitako. Yule ndo msaada wangu, yule ndo babangu mimi, ananilisha mtoto yule, ananivesha, marejesho ananisaidia yeye kulipa. Kashakaa kitako, mmefurahi sasa. Ehe, mmefurahi, si ndivyo?
Hapana, sina maana hiyo.
Aya, analishona nani sasa hivi?
Nilitamani sana kufanya hivyo, kuja labda na chochote, lakini sasa ndio hivi mambo kidogo yameenda tofauti. Ndio maana nikasema tusameane.
Sikiliza. Ukitaka twende sawa, ungekuja hapa mwenyewe na vijinoti.
Yaani ungekuja na nyekundu. Ah, hapo tungeelewana. Lakini mtu unakuja tu hivi hivi tu mwenyewe wewe kama wewe, mwangalie minywele yake kwanza. Unajitambua kweli wewe? Nisikilize. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Unanielewa wewe?
Sawa Timba, nimekuelewa vizuri.
Unanielewa wewe Mbugila wewe? Ninachotaka hapa ni pesa, sitaki maneno, sitaki macho. Na pengine nyie ndio mnaosababisha mwanangu haponi huo mguu. Na ninakwambiaje? Mwanangu mguu wake ukivunda, akikatwa tutatambuana. Sisi sijawapeleka kwenye sheria, eh? Nitawapeleka, tutafikishana.
Tusifikie huko. Tusifikie huko. Mimi ndo maana nimekuja hapa.
Tena nakwambiaje, nakuhapia na lamba mchanga na mwezi huu Ramadhani tutafikishana. Pumbavu zenu.
Dada samahani, ngoja.
Nakuomba ondoka kama una hela, pisha hapa. Mpumbavu mkubwa wewe. Nio maneno tu maneno tu bila hela. Jiangalie vile. Kwa mnaona raha sasa hivi mnavyoadhirika. Kausha damu kashakuja kunibebea sofa langu humu, mwenyewe mmefurahi tu.
Wekobe. Wekobe.
Oh, wewe vipi wewe?
Wewe ina maana unisikii masauti nayokuita?
Ah, sikusikii vipi wewe, mbona unarusha rusha?
Kwanza subiri kwanza. Mimi sijaja na yale. Haya kwanza tuachane nayo. Kuna jambo liloleta.
Eh, nielekeze.
Hansi kwanza yuko wapi?
Sijui.
Hujamuona? Sasa ni hivi, nimetoka huko. Nafika pale nyumbani namkuta mjomba yuko na mkaka fulani hivi. Bila shaka, yani bila shaka yule atakuwa ni dalali. Na kwa jinsi ya nani ya mazungumzo yao watakuwa wanauza nyumba. Na kama nyumba inauzwa ile, na kama Hansi naye pia anajua, afu nyumba anauza mimi ananificha. Kamfikishie taarifa. Mimi najua wewe unajua Hansi alipo. Maana wewe ni rafiki yake sana, yani wewe ni mwanae sana. Kwa hiyo unajua.
Oa, unayozungumza action.
Action ndo nini?
Kweli?
Ah, sasa uongee na Kiswahili bwana fasaha. Ndio kweli, sasa mimi nijichungie tu nikusimamishe hapa.
Sema baridi. Ila sema nini? Ungata buku hapo.
Wewe ndio kuligomba yako siku zile unakumbuka? Maswala ya kuunga buku. Mimi sina hela.
Sasa umeona sasa mambo yako.
Mimi sina hela.
Ah.
Oh, mimi sifanyi kazi benki.
Au si?
Wewe uniombe hela. Hansi naye akija ni mimi mmesikia mimi benki au mimi mtu tunachuma tu na geni tu na geni.
Ah.
We, kwanza mtafute Hansi.
Baridi. Baridi.
Ah, kwa hili.
Poa poa.
Yaani usisahau Hansi, na ukimwona mwambie kwamba na shida naye.
Poa baridi hapo wenyewe utawala usiwaze. Poa vipi mzee?
Da, wewe baridi. Wasema hapo wenyewe mimi na kipengele mwanangu.
Kucheni.
Kuna mishale fulani hivi asubuhi nimeingia mtaani pale. Nikicheki hivi mazingira nakuta jombo pale nje au vipi?
Ushapiga kumelu kumelu tena.
Wewe acha tu mwanangu, nimepita nimekuta jombo pale boxer nimekula.
Ah, kumelu kumelu mzee. Ah, mipange.
Sasa hapa kinachonichanganya mimi narudije nyumbani na jombo nishapiga hela?
Au si? Sasa unaingia mtaani kwako vipi? Hiyo jombo liko wapi sasa?
Ah. Sasa mimi nilivyosebenza nimeingia bondeni kule, nikawachukua tukaenda kupiga hela kule tukapasuana pasuana hela yenyewe nadhani mpaka sasa hivi mimi nina hela.
Kwa hiyo mwanangu, yani kwamba wewe maisha ya kweli, yani ukiwa na vichenji wanao hapo bondeni. Ukiwaona kitu maisha yashakupiga chenga afu mazingira ya jombo yanakuumiza kichwa unakuja kwangu, au si?
Da. Wewe mwanangu wewe sikiliza, wewe nisitendie, wewe mwanangu au vipi? Mimi nachokuomba mimi nisitendie mwanangu getoni kwako kwa sababu kule mimi mtaani siwezi kurudi, nishaharibu.
Mwanangu, yani mwanangu hela umekula afu umeshindwa hata kujistendia kodi wakati unajua utatafutwa.
Wewe
Sema poa. Baridi hapo wenyewe utawala. Wewe si muuni wangu, ila maisha ya kweli hatuishi hivyo, si unajua.
hapo wenyewe usiangalie hela, wewe angalia mshikaji wetu, angalia sisi wenyewe tumetoka wapi.
Ndio ipo hivyo. Baridi sasa hapo wenyewe. Wewe utaingia mtaani baadaye baadaye au unaingia saa ngapi?
Mimi sasa hivi mimi inabidi nikajitimbie ndani sasa hivi, mimi sitoke nje, nikitoka nje huko wenyewe nishakunywa huko inakuwa vipi?
Au sio? Baridi hapo yenyewe sasa hapo umeona hapo? Kila mtu anapita njia yake. Wewe utajua unapita njia gani ili ufike mtaani.
Ah, hiyo haina noma, sema wewe nisitendie tu hiyo kii mimi niingie geto.
Hapa funguo hapa, yani funguo sikia. Funguo ipo chini pale pale mzee. Yaani ukifika kwenye ule mlango chini. Si kuna ile zege mzee kwa chini pale. Yaani ukifika unaingiza mkono.
Baridi. Poa baridi, usimalize kodi wasije watu wakasebenza wakaniambia mimi ile.